Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora waje kusogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya bwana mkubwa Whozu underscore leo bana kufunguka mazito juu ya penzi lake yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, jambo ambalo limezua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wamezungumza mengi sana baada ya interview ambayo amefanya bwana mkubwa Whozu na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania kinachojulikana kwa jina la Ayo Entertainment bana. Bwana mkubwa Whozu bana ameweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba yeye amerudiana na baby mama wake. Hapa namzungumzia Tunda ambaye amezaa naye mtoto mmoja, lakini vile vile ameweka wazi juu ya ugomvi ambao aligombana yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu ambao kufikia hatua au kupelekea kumpiga bana mpaka kumuumiza maeneo ya jicho na kusababisha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kufuta kila kitu ambacho alishawahi kuposti na bwana mkubwa Whozu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kulive on kwa bwana mkubwa huyu Whozu underscore bana. Yes, bana kwanza Whozu ametuchana makavu kusema ya kwamba yeye na bibi mama wake, hapa namzungumzia Tunda Kapasino, kiukweli ni ngumu sana kurudiana hata kama wameonekana wakiwa pamoja. Lakini kingine ambacho nilizungumza juu ya mwanadada Tunda Kapasino ambaye ni Mama Rola, kwa maana kwamba amezaa mtoto mmoja na bwana mkubwa Whozu, amesema ya kwamba bana Tunda alikuwa anatumia nguvu kubwa sana katika swala zima la yeye kutaka kuvunja penzi letu mimi na chimama wangu Wema, na kiukweli amefanikiwa pakubwa sana. Huenda ikawa labda alikuwa anatumia hata nguvu za kishirikina, maana kuna baadhi ya vitu ambazo nilikuwa nafanya na chimama wangu Wema nilikuwa naona kabisa kwamba navifanya kwa nguvu, kwa maana kwamba upendo kama vile ulishaanza kupotea kwa upande wake. Yes, bana Tunda alikuwa anatumia mpaka watu ili waweze kuja kuniharibia penzi langu kwa mwanadada Wema, baada ya kuona kwamba kila mbinu ambazo ametumia zilikuwa ni ngumu kwa upande wangu, kwa maana kwamba zilikuwa zinagonga miamba. Kwa hiyo akawa anatumia watu ili waweze kuja ku break down mapenzi yangu mimi na Wema Abraham Sepetu. Na siku ya mwisho ambayo aliwini ni baada ya yeye kuforce kunitumia mimi message ambazo nilikuwa sijazijibu siku ya birthday yangu, lakini vile vile akawa ananiforce kunipigia simu ili tuweze kukutana. Hapo ndipo ambapo Chimama akawa amekuta zile message pamoja na simu ambazo alikuwa anapiga Tunda ili tuweze kukutana. Ndipo hapo ambapo ugomvi wetu ulianzia. Na ugomvi ulianzia kwamba mimi nilikuwa natamani sana kuficha yale mambo ili asione Chimama wangu, kwa maana kwamba nilikuwa bado nampenda sana kwa sababu yeye ndo kila kitu katika maisha yangu, na tokea nimekuwa naye katika mahusiano kiukweli nafsi yangu ilikuwa imependezwa naye, kwa maana kwamba alikuwa ni sehemu ya maisha yangu. Na swala la ugomvi mimi na uchimama wangu ni jambo la kawaida, tumeshagombana sana, lakini kwa hili ambalo limetokea mpaka kuumizana lilikuwa ni jambo tu ambalo hata mimi mwenyewe nimeshangaa imekuwa vipi. Naamini kwamba uchawi upo, huenda ikawa labda Tunda bwana ametumia uchawi ili niweze kuachana na chimama wangu. Basi alipoforce kutaka kuona zile message pamoja na zile calls ambazo alikuwa ananipigia mwanadada Tunda, basi ndipo hapo ambapo niliona kupandisha hasira na kuweza kuanza kumpiga. Lakini kiukweli nilikuwa nimelewa, na ile ni kutokana na furaha ambayo nilikuwa nayo siku yangu ya kuzaliwa bana. Kumbuka kwamba ile siku ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, na ndio maana niliamua kufanya yale. Hiyo ndio sababu ambayo imepelekea au kusababisha mimi na Wema kugombana, kwa maana kwamba kuwa na mazungumzo ambayo sio sahihi, tofauti na mwanzo, kutokana na hiko ambacho kimetokea baina ya mimi na baby mama wangu ambaye nilizaa naye. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino, kuwa na force kutaka turudiane bana. Kwa hiyo baada ya Wema kuforce kutaka kuona zile message, ndipo hapo ambapo nilimpiga. Lakini niseme tu kwamba anisamee kwa hayo ambayo ametokea, hata kama tusiporudiana, lakini najutia makosa yangu juu hiki ambacho nimekifanya. Kiukweli Wema bado nampenda na ni mwanamke wa maisha yangu, na ndio maana hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukipita pita utakuta picha zake bado nimeziacha cha mama wangu, na wala sitaweza kufuta picha za chimama wangu hata kama hatutorudiana. Japokuwa kuna maneno mengi hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wakiwa wanamshauri Wema atafute mwanaume mwingine wa kuolewa, aachane na mimi kwa maana kwamba umri wangu mdogo, kwamba nitamsumbua. Lakini wafahamu ya kwamba mimi na Wema kugombana ni swala la kawaida sana, tulishagombana mara nyingi sana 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 na turudiana. Kwa hiyo ugomvi huu sio sababu ya wao kuchukulia point hapo hapo kusema kwamba mimi na Wema tukaachana. Ni kweli itafikia muda nitamtafuta kwa muda wangu kwenda Kumwomba msamaha ili turudishe haya ambayo tuliyapanga mimi na yeye. Tumepanga mambo mengi sana ambayo yananiuma sana tokea nimeachana naye. Hayo ni maneno ambayo anazungumza bwana mkubwa Whozu baada ya kuzungumzia swala la yeye kugombana Wema Abraham Sepetu kisa mwanadada Tunda. Na kwa upande wa Wema Abraham Sepetu bwana mkubwa Whozu amefunguka kusema kwamba ni mwanamke ambaye anampenda sana, wamepanga mipango mingi sana, kwa maana kwamba sidhani kama huu ugomvi uliotokea ndio uwe chanzo ambacho kimepelekea kusababisha wakaachana mazima bwana. Kitu ambacho anakifanya sasa hivi bwana mkubwa Whozu ni kutaka kuomba msamaha kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu wakiwa uso kwa uso, kwa kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yeye amerudiana na mama wake Tunda sio cha kweli, lakini Tunda amekuwa akitumia nguvu kubwa sana katika swala zima la kunirejesha mimi kwake. Kiukweli simpendi Tunda tokea tumeachana na sijawahi kuwaza kama nitarudiana naye. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Whozu kwenye moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania kinachojulikana kwa jina la Ayo Entertainment, kuweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba hawezi kurudiana na Tunda na hampendi, hajawahi kumpenda Tunda tokea wameachana. Kilichobaki tu kwamba wamezaa tu mtoto, na haya maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii anayasikia, lakini ukweli ni kwamba hajawahi kumpenda Tunda na hatawahi kufikiria kurudiana na Tunda. Na kwa upande wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bado anaendelea kumpenda na ndio maana hajafuta hata posti moja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Haya ni maneno ambayo ameyazungumza bwana mkubwa Whozu kwenye moja ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania kama nilivyokuambia hapo. Unadhani kwamba hiki ambacho amezungumza bwana mkubwa Whozu unahisi kwamba kitarudisha ile amani kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kusahau haya yote ambayo amemtokea na kumrudia bwana mkubwa Whozu? Drop your comment hapo chini, tutakutana nao next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia, Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, na kitu ambacho tunaendelea kukuomba ni kuendelea kusalia nasi, maana hii ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baki nasi for more information. Ciao.